Hello good people, habari za leo. Storytelling ni moja ya skills ambazo unatakiwa ujifunze. Uwezo wa kusimulia hadithi za ukweli na zisizo za ukweli ili uweze kupeleka ujumbe wako kwa watu ambao unawasiliana nao. Either kama unafanya public speaking au unafanya kitu kingine lakini unazungumza na hadhira. The art of storytelling ni skill nzuri sana. Mimi naitwa Rodrick Nabe, ni mwanzilishi wa taasisi ya Road to Success Initiative ambao tunatoa elimu kwa vijana wajasiriamali pamoja na wanawake. Unaweza ukatembelea kwenye website yetu ya www.roadtosuccess.or.tz. Sasa siku ya leo mimi nakuja kuzungumzia storytelling. Moja ya vitu ambavyo huwezi kukwepa kusikiliza ni hadithi. Hata enzi za mababu na bibi zetu walikuwa wanatufanyia hadithi. Tunakaa kwenye mzunguko fulani, alafu babu au bibi au mjomba au shangazi wanatoa hadithi nzuri sana, wanasimulia hadithi nzuri sana. Sasa kwenye upande wa public speaking au kwenye kuzungumza mbele za watu, kwenye tasnia au kwenye ujuzi wa uwezo wa kuzungumza mbele za hadhira, oratory, moja ya skills za muhimu sana ni storytelling. Na siku ya leo mimi nitakufundisha namna ya kufanya storytelling ili watu wote wanaokusikiliza waweze kukusikiliza kwa umakini na wasiache yani masikio yao mwanzo mwisho yawe na kusikiliza wewe. Wasianze kutoa simu zao na kuchat wakati wewe unaongea. Using stories. Sasa kuna stories za namna mbili. Kuna fiction na non-fiction. Non-fiction ni story au hadithi za ukweli, ndio maana zinaitwa non-fiction. Fiction ni hadithi zilizotungwa. Kama tunakumbuka hadithi za sungura, hadithi za swala, sijui chura anamshinda sungura kukimbia, hadithi za mfalme simba. Hizo hadithi zote zinaitwa fiction, hadithi ambazo sio za ukweli, zimetungwa. Na kuna vitabu, kuna movie ambazo zimetengenezwa kwa kupitia hadithi zisizo za ukweli, hadithi ambazo zimetungwa tu. Sasa unaweza ukatumia hadithi za aina yoyote, lakini pia unaweza ukatumia hadithi za kwako ambazo ni non-fiction. Yani hadithi unaweza ukawahadithia. Mimi nakumbuka wakati niko mdogo, tulikuwa tuna kikundi cha vijana. Sisi tulikulia kwenye kuota za hospitali kwa sababu mama ni nesi, baba ni daktari. Kwa hiyo watoto wote wa madaktari, manesi, laboratory technicians, wale wote wafanyakazi wa hospitali, tulikuwa tuna kikundi cha vijana wa kiume. Ikifika tumeshatoka shuleni au siku ya weekend, Jumamosi, Jumapili, hapa kaliki, unakuta tunaingia kwenye shamba la mtu, tunang'oa hiyo miogo, tunaichoma huko huko au tunakula mibichi, tunapanda miti ya watu, maembe yote yanapuputika. So unaweza ukaona jinsi ulivyokaa unasikiliza hiyo hadithi, kilichotokea, kinachoendelea. Wakati unasimulia hadithi yoyote, hakikisha kwamba unaonyesha utamu wa ile hadithi. Kama ni kuhuzunika, basi onyesha kwamba unahuzunika. Kama ni kucheka, kufurahi, tukakimbia, onyesha non-verbal communication. Sasa nikusimulia hadithi moja ambayo wewe mwenyewe utaipenda. Na hii hadithi mentor wangu mmoja amewahi kunisimulia. Kuna bwana mmoja alitokewa na malaika. Na hii hadithi naisimulia mara nyingi nikiwa kwenye event zangu, kwenye semina zangu, hata kwenye madarasa, kwa sababu inatufundisha vitu vingi sana. Kuna bwana mmoja alitokewa na malaika. Yule malaika akamwambia, ukiomba chochote utapatiwa. Ukiomba chochote utapata. Kwa hiyo yule bwana akaanza kumuuliza malaika, nikiomba dola milioni 1, yani hiyo ni kama bilioni 2.5 ya Tanzania. Malaika akamwambia utapata. Nikiomba magari 10, malaika akamwambia utapata.
Kwa mfano mimi ningemwambia nikiomba Mercedes Benz G class, akaniambia malaika angesema utapata. Nikiomba nyumba 100 utapata. Yule bwana akaendelea kuuliza maswali, swali hadi swali. Malaika akaona sasa hii ni shida. Akamwambia kuna sharti moja tu. Kuna sharti moja tu. Chochote unachoomba jirani yako anapata mara mbili. Whatever you ask for, your neighbor gets twice. Chochote unachoomba jirani yako anapata mara mbili. Yule bwana akahuzunika. Akaanza kuuliza, kwa hiyo nikiomba magari 10, jirani anapata magari 20. Nikiomba nyumba 100, jirani anapata nyumba 200. Mwishoni yule bwana akamwambia malaika, malaika, mimi naomba unitoe jicho moja ili jirani atolewe mangapi? Mawili. Sasa naamini kabisa hii story umeipenda. Sasa kila unapomaliza kusimulia hadithi, wakati unafundisha, wakati unazungumza na watu, hakikisha kwamba unayaambatanisha na somo lilipo ambalo unajaribu kulielezea kupitia ile hadithi. Kwa mfano, hadithi ambayo nimekusimulia, naweza nikakwambia uchoyo sio kitu kizuri. Kwa sababu gani? Kwa nini mwenzako akose? Kwa sababu umeona kwamba yeye atapata kikubwa kuliko wewe. Kama wewe umeomba magari 10, kwa nini upate shida mwenzako akipata magari 20? Kwa hiyo kila hadithi ina somo au kuna kitu ambacho tunajifunza kutokea kwenye ile hadithi. Naweza nikakusimulia hadithi nyingine, hii kwa wanawake. Wanawake ni watu ambao ni viumbe vya ajabu sana, lakini mara nyingi sisi wanaume tunajifanya wababe. Tuna manguvu, alafu tunaanza kuwadharau wanawake. Kwa hiyo hadithi hii itafundisha kitu fulani kwa wanaume, lakini wanawake itawafundisha kwamba na wao wana uwezo. Siku moja ajali ikatokea, ajali mbaya sana. Magari mawili yamegongana. Gari moja dereva ni mwanaume na gari la pili dereva ni mwanamke. Kwa bahati nzuri wote wakatoka wakiwa hai, hawajaumia sehemu yoyote, lakini magari nyanga nyanga, yaani hapo mbele injini zote nyanga nyanga, wamegongana head to head. Kwa hiyo walivyotoka, mwanaume akasema, oh, alhamdulillah, asante Mungu, umeniokoa Mwenyezi Mungu. Mwanamke naye akasema, asante, asante Bwana Yesu, asante Mungu umeniokoa. Wakaangaliana. Mwanamke akamwambia, da, nilikuwa nimebeba chupa ya wine. Kuangalia hivi kwenye gari, kumbe ile chupa ya wine haijavunjika. Kwa hiyo mwanamke akachukua ile chupa ya wine. Kama mfano mimi naweza nikachukua hii chupa ya wine hii ya Saz product. Akamwambia itabidi tusherekee kwa sababu Mungu ametuokoa, bado tuko hai. Let us celebrate, tusherekee, tufurahie. Hii ni miracle, eh? Hii ni muujiza. Akampa kwanza mwanaume pap. Mwanaume akapiga nusu ya ile chupa. Unajua wewe kunusurika kifo. Akapiga nusu ta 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 ta. Alafu akamrudishia mwanamke. Mwanamke akakataa kupokea ile chupa. Mwanaume akamwambia, kwa nini unakataa wakati tunasherekea tumenusurika kifo? Mwanamke akamwambia, subiri traffic aje, subiri askari au traffic police aje, askari wa usalama barabarani, subiri afike. Yule askari alivyofika, yule traffic officer alivyofika, akauliza nani amemgonga mwenzake? Mwanamke akadakia, mlevi. So what is the story behind? Don't underestimate the power of women. Usichukulie poa nguvu ya mwanamke. Hiyo ndo story, hiyo ndo lesson behind it. Sasa what am I trying to do? Najaribu kukufundisha namna ya kutumia hadithi katika chochote unachokifanya.
Ukiwa unafundisha hatua tano za kutajirika, hatua ya kwanza, hakikisha kwamba una mtazamo chanya. Ukishatoa point ya mtazamo chanya, toa mfano, alafu weka simulizi, weka hadithi. Kuna bwana mmoja au ilitokea siku moja, huyu bwana alikuwa maskini, lakini alikuwa ana mtazamo chanya. Kila akiamka anaandika malengo yake. Ukawasimulia ile hadithi na unatumia vitendo, non-verbal communication. I'm telling you, hawezi kusahau hizo pointi zote ambazo kumbuka kwamba watakumbuka kwanza hadithi, alafu watakuja kwenye point yako. Watakumbuka hadithi, watakuja kwenye point. Hawezi wakasahau hizo point. I wish walimu wetu wangekuwa wanatufundisha kwa namna hii. Tusingesahau hizo formula zote, tusingesahau hizo dates zote za Majimaji Rebellion, sijui French Revolution, tusingesahau. Na ndio maana history, mimi nilisoma history, ndio maana ni rahisi sana kukumbuka Majimaji Rebellion, sijui French Revolution na nini. Kwa sababu gani? History au historia ni kama hadithi, ni kama simulizi. Alikuwepo bwana mmoja anaitwa Louis the 16th na mke wake Marie Antoinette. Hiyo nimeisoma nikiwa sekondari, miaka mingi imepita, lakini bado mpaka majina nayakumbuka, kwa sababu ni kama hadithi, ni historia, ni simulizi. Guys, let me hope mmeelewa namna ya kutumia storytelling. Hatuwezi kumaliza kila kitu, lakini unaweza ukapitia kwenye website yetu ya roadtosuccess.or.tz kama unataka kujiunga kwenye madarasa ya public speaking, namna ya kutumia storytelling, lakini pia namna ya kuongeza confidence wakati unazungumza mbele za watu. Kuna kozi nyingi sana ambazo tunazitoa, lakini usisahau kama huja subscribe, tafadhali subscribe ili video nyingine zinazokuja uweze kuziona. And as always, kama kawaida, kumbuka kwamba mafanikio ni mchakato. Success is a process. See you next time and be blessed.